Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa.
Natamani tuangalie somo muhimu sana lenye kichwa kinachosema hatari za siku za mwisho. Hatari za siku za mwisho. Kwa wale ambao wamefuatilia, niliwahi kutoa somo muhimu la siku za mwisho kwenye YouTube wakati nikiwa pale kanisa la Temeke. Niliongelea habari ya wakati wa Nuhu. Biblia inasema kama zilivyokuwa siku za Nuhu zitakuwa pia ni siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 fungu la 37 na Luka 17 fungu la 26. Mathayo 24 mnajua wazi kabisa ni unabii wa Yesu anapoongelea habari ya siku za mwisho zitakavyokuwa. Fungu lile la 37 kwenye kitabu cha Mathayo, hebu fungua, mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa. Mathayo 24. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Jamani, Mathayo na yenyewe usubiriwe. Tumefika Mathayo 24. Haya, fungu la 37. Si nianzie fungu la 36 kidogo. Maana tunawakumbushia somo ambalo lilipita. Anasema, lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Haleluya. Ukisikia kuna mtu anakuambia Yesu atakuja mwezi Septemba, mwambie uongo. Maana hata malaika wenyewe hawajui. Wewe umejuaje? Aikwambia anakuja mwaka 2028, mwambie funga mdomo wako. Maana hata malaika wenyewe hawajui. Fungu la 37. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Sasa kwa wewe ambaye hujaliangalia somo hili, nikushauri, unaweza kwa wale ambao mnaweza mkaingia kwenye mtandao mkaangalia, mtaliangalia somo lote. Lakini leo nakuhusia tu kidogo tu ili uweze kuelewa. Yesu anasema hivi, mkihitaji mjue nimekaribia kurudi, angalieni siku za Nuhu zilikuwaje. Wengine wanakimbilia tu watu watakuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Ni zaidi ya hapo. Nilisema hivi, watu wa Bahi na mnaoniangalia kupitia mtandao, siku za Nuhu kulikuwa na teknolojia kubwa kuliko kabla ya wakati wa Nuhu. Kulikuwa na teknolojia kubwa ya kisayansi kuliko leo. Yaani leo hii wale jamaa wakiamka wakaona tunachokifanya, wanaona kama vile watoto wanaochezea matope. Kama hujanielewa sema rudia. Kama umenielewa sema tusonge mbele. Yaani leo hatuna ujanja. Leo hii ili tuweze kuangalia sayari za huko juu kabisa, mpaka tuwe na mitambo mikubwa, madarubini makubwa. Marekani na Urusi wanatishiana kwa madarubini makubwa haya ili kuangalia huko juu jinsi palivyo. Kabla ya Nuhu, ndume zilikuwa zinaangalia kwa macho. Yaani anatoka tu nje anaangalia kule juu anasema Jupiter ile pale. Leo Jupiter wewe huijui, unajidai mjanja. Lakini ngoja nikudokeze kitu ambacho hutakisikia sana, lakini ninakisema na nikiambiwa nikitetee nitakitetea vya kutosha kabisa. Kabla ya Nuhu watu walifanya matendo machafu yaliyotikisa mbingu, ndio maana adhabu ilikuja. Mojawapo ilikuwa ni hii, ni kuchanganya mbegu za wanadamu na wanyama na kuzalisha viumbe. Inaitwa amalgamation. Sayansi ya leo inasema haiwezekani. Na mimi nawaambia mkisema haiwezekani ni kwa sababu akili zenu ni ndogo ukilinganisha na za watu walioishi kabla ya Nuhu. Kwa hiyo nyinyi mnasema haiwezekani, lakini wenzenu waliweza.
mpaka Mungu akaingilia kati akaamua kuiharibu dunia. Lakini kudokeze hii kidogo, walijua uchawi kuliko uchawi wa leo. Sasa hivi hamjui uchawi. Wale jamaa walikuwa wanajua uchawi mpaka Mungu mwenyewe akasema wanaloga. Hadithi nyingi za Kiyahudi zinadhihirisha kwamba walikuwa na uwezo mkubwa wa masuala ya kishirikina na unajimu kubwa kabisa, tishio duniani. Lakini kwambie, ukisikia stori za ushoga na usagaji zilianza wakati huo, na ndio zilikuja mpaka wakati wa Sodoma na Gomora. Na nikwambie hili, wanaofundisha watu ushoga na usagaji asilimia kubwa ni viumbe tofauti na sisi wanaoitwa malaika walioanguka. Kuna ushahidi wa kutosha tu. Mimi ni mshauri nasaha, lakini pia katika kushauri watu wengi ambao walikuwa wanafanya matendo kama haya, niseme katika watu 10 ambao nimewahi kuwashauri ambao walikuwa ni wasagaji na mashoga, katika hao 10, kumbukumbu zangu, 8 walifundishwa na majini hayo matendo. Kwa njia gani? Usiniulize. Kwa ukitaka kujua kwamba Yesu anakuja, angalia kiwango kinavyoongezeka cha matendo haya leo. Mungu atusaidie sana. Watoto wetu wenyewe wanafundishwa vitendo hivi mashuleni. Ndio sababu kila nikiongea, nikipata fursa ya kuongea na watu na wazazi wanaonisikiliza, huwa nawaambia msiwe wakali kwa watoto wenu kiasi kwamba wanashindwa kuwaambia siri zao. Habari ya asubuhi na ya mchana. Kuwa na urafiki na watoto wako ili awe na uhuru wa kukuambia, maana kuna vitu wanafanyiwa wanaogopa kusema. Anakuwa nacho mpaka anakuwa mtu mzima. Unashangaa alitokea familia ya Kikristo, leo ni shoga. Alianza wapi? Alianza akiwa nyumbani kwako, ila ulikuwa hujui. Na asilimia kubwa wanaowafundisha matendo haya sio watu wa mbali, ni watu wa karibu, ni mjomba, mmenielewa eh? Wale ambao wanaishi pale ndani, na mtoto anaambiwa shh, usiseme, ukisema nitakuua. Ananyamaza mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo anajiingiza kwenye vitendo hivi. Unajiuliza, mwanangu alianza lini? Ungekuwa rafiki yake angekuambia mapema kabisa, kuna hiki na hiki na hiki mwalimu amenifanyia, kuna hiki na hiki na hiki mjomba alinifanyia, kuna hiki na hiki na hiki fulani alinifanyia. Utaelewa na utaanza kumsaidia akiwa mdogo. Mungu atusaidie sana. Sasa hii nimekupa tu mfano. Leo naingia sehemu ya pili muhimu sana, hatari ya siku za mwisho. Fungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri ili tukusaidie kufika haraka. Timotheo ni nyaraka za Paulo. Kwa hebu wahi kule mbele kabisa kwenye nyaraka za Paulo kule. Ikikushinda nenda kwenye Biblia yako mwanzoni kuna yaliyomo. Utaangalia Agano Jipya hapo. Utaangalia taratibu kwenye Agano Jipya, utaona vitabu vimetajwa. Utaona Timotheo, angalia ukurasa, utaelekezwa. Sasa ndugu zangu mnaonifuatilia kwa njia ya mtandao na nyie mlioko hapa, mnikubalie nitumie lugha tatu kwenye mafungu haya. Tumekubaliana? Mmeniruhusu? Lugha ngapi? Tatu. Kiswahili cha aina mbili na Kiingereza cha aina moja. Kwa sababu hiyo nitaomba mtu msomaji mzuri kutoka kwenu. Yupo au yuko hapa? Mzee wa kanisa. Tusomee Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la kwanza na la pili, Kiswahili cha zamani. Alafu nitasoma Kiswahili cha kisasa. Nitasoma Biblia ya mkoloni. Mkoloni aliyetawala Tanzania wa mwisho ni nani? Mwingereza, sio Mjerumani.
Nitasoma Kiingereza. Kwenye Biblia inaitwa Amplified Bible. Ni kati ya tafsiri ambazo nimetokea kuzipenda. Sijakwambia iko sahihi sana, hapana, ila ni nzuri sana. Haleluya. Haya mzee, karibu. Soma kwa sauti kubwa na wa mtandaoni wakusikie.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za kwanza,
Siku za mwisho.
Siku za nini zitakuwaje? Nyakati za nini? Endelea mzee sasa.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
wenye kupenda fedha,
Wanapenda nini? Fedha.
wenye kujisifu,
Wanapenda kujisifu.
wenye kiburi,
Wenye kiburi, wanajisikia.
wenye kutukana,
Wana matusi usiombe.
wasiotii wazazi wao,
Hawana heshima kwa wazazi.
wasio na shukrani,
Hata umpe kitu asemi asante.
wasio safi,
Wachafu kuanzia ndani mpaka miili.
wasiowapenda wakwao,
Hawapendi ndugu zao.
wasiotaka kufanya suluhu,
Mkikosana naye ukiambia yaishe, anakuambia hadi kieleweki. Hey.
wasingiziaji,
Wao kutunga story kwa ajili ya wenzao ndio hawajambo.
wasiojizuia.
Hawana kiasi. Mzee, mbona umeendelea mafungu yote sasa? Kamekuwa katamu. Mimi nilisema tuishie fungu la pili. Haya, kaa. Sikia Kiswahili cha kisasa. Kumbuka kwamba, umesikia? Anasemaje? Hii Biblia naipenda mpaka imechakaa. Pale ofisini ninayo nyingine. Hii natembea nayo kwenye gari. Na nyingine ya ofisini. Na nikikuta inauzwa mahali yenye ili gumu ili, nanunua naweka akiba. Maana hazitoki toki. Kwa mfano inayoitumia hii, tafuta utakavyoweza. Inaitwa Habari Njema kwa Watu Wote, toleo la kujifunza. Nenda chama cha Biblia tafuta, hupati. Tena na wakazania chama cha Biblia nao wananisikia, wananifuatilia sana kwenye mahubiri haya. Na waomba wachapishe hii Biblia tena. Hii Biblia ina mafungu alafu ina maelezo. Ni nzuri sana. Anasikia inavyosema. Kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu. Hii imesemaje? Nyakati za nini? Huku amekwambia za nini? Hasa wewe mwenyewe utachagua ipi inakupendeza, taabu au hatari. Naenda Kiswahili Kiingereza cha kinaitwa amplified. Yaani kilichoingizwa kwenye amplifier. Hata sauti ikiingia kwenye amplifier inatoka ikiwa kubwa na tamu. Sikia tafsiri ya amplified inasema, but understand this, that in the last days dangerous times will come. Anasema hivi, lakini uelewe hili, katika siku za mwisho siku za hatari zitakuja. Kwenye bracket mabano. Mabano sasa. Hizo siku za hatari amefasiri hivi, of great stress and trouble. Kumbe watu wa Bai wanajua Kimasai.
Wapo wanajua.
Nimeona wanatingisa vichwa, wameelewa. Sikiliza. Kwenye mabano anasema hivi, hizo siku za hatari hizo, hizo za taabu hizo, kwenye mabano anasema maana yake ni nini? Zenye msongo na shida. Na waulizeni, kuna misongo hakuna misongo? Ai, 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 ai. Hata hivi ninavyoongea hapa, kuna mtu ananitazama hivi, anawaza kitu kingine kabisa. Yaani unamuona kama vile hubiri limeingia, kumbe sasa hivi anawaza nyanya, au anawaza sasa marejesho, hao watu wa marejesho hawa. Na huyu mtu aliyetuingiza kwenye mikopo huyu, mimi nikimfahamu, watu hata hawasali, wanawaza nini?
Mikopo. Akiona gari tu hapa imekuja anaweza, au ndio amenifuata na kanisani leo. Anasema hizi nyakati za hatari. Biblia yako imesema nyakati za nini? Za hatari. Huyu wa kisasa anasema za taabu. Amplified anasema zenye shida na msongo. Zimejaa misongo. Kuna misongo mpaka kwa watoto. Sikiliza. Wanasaikolojia wote wanaonisikiliza wanajua kuna msongo wa watoto. Yaani unasema mchungaji, na wenyewe wanakuwa na msongo. Ngojeni niwaambie, mtoto ambaye anakuwa kwenye familia ambayo wazazi wanagombana, mnampa mtoto msongo na unamwathiri mpaka katoto kadogo kakipimwa kana stress. Kwa nini? Baba akija, simba imekuja. Mpaka amebadilisha jina la baba, wanamuita Saddam Hussein. Ananguruma, mgomvi, amekunywa pombe huko, anarusha vitu hapo ndani, ni shida. Anajidai ni mstaarabu kidogo kidogo huyu baba, anampigia mama chumbani, lakini watasikia pup, kelele kelele, mpaka mtoto anaingilia kati. Kuna kavideo sijui mlikaona kamesambaa juzi juzi hapa, watoto wameungana na mama yao, wanapiga baba, piga piga, mzee ameteleza, katoto kameenda kamechukua sijui ni ukuni gani huko kana. Tunawapa misongo mpaka watoto. Wanawaambia wanandoa, mi wanandoa hapa ndo tunashindana hapa, mi na nyie hapa ndo hatuelewani hapa. Wakati mnaposana hivi vitoto havikuwepo. Kweli si kweli? Havihusiki kwenye shida yenu. Kama mmeamua kudundana, na waomba chukueni bodaboda mkodishe, tuko sawa? Nendeni mbali huko, vitoto havipo. Piganeni huko, piganeni, chukue namba ya mtu wa bodaboda, dundana huko, pigana pigana pigana. Mkimaliza kupigana, mpigeni wa boda, mwambie njoo tuchukue, tumemaliza habari yetu. Kwa nini mvitese vitoto ambavyo havina nini makosa? Mungu atusaidie sana. Msione hivyo watoto hawa tunawapa shida kabisa. Wewe baba, nisikilize. Usidhani kumfokea mkeo mbele ya watoto wako huwaathiri. Unawaathiri kisaikolojia. Mama yao hapaswi kufokewa. Lazima umpe mke wako level moja na wewe ya utawala. Haleluya. Wakimuona mama wajue ana mamlaka sawa na baba. Haleluya. Sio mama unamdhalilisha mbele ya watoto mpaka kuna siku anavikemea vinamwambia umenipiga namna hii, subiria baba akija. Ina maana wamejua kuna mkubwa. Siku za mwisho, nyakati za nini? Za hatari. Mungu atusaidie sana. Ngoja nikuongeze kidogo hiki kikusaidie kwenye nyumba yako ili usilete matatizo siku za mwisho. Mkeo amemuonea mtoto na umeona, nyamaza. Ongeeni chumbani. Mwambie kwa pale ulivyompiga sio sawa. Acha kuingilia hii kesi mtoto akiwa anafanya nini? Anaona. Unamjengea huyu mtoto dhana mbaya kwa mama yake. Unamfundisha baba anaadhibu mtoto. Mama unasema muache mwanangu, kwani ulibeba miezi 9? We, huyu mtoto hata mheshimu baba yake. Habari ya kwako. Nimepiga ikulu we. Nyakati za hatari mbaya kabisa hizi. Watu wa siku za mwisho wanasema hizi nyakati za mwisho zina misongo, zina stress. Msongo kwa wazee, msongo kwa watoto, msongo kwa kila mtu. Juzi juzi hapa ndugu zetu wa Mtera, bwawa la Mtera, maji yamejaa, wakafungulia maji. Mmesikia? Kuna mtu mmoja hapo shamba lake limezolewa na kila kitu hapo. Alivyoona pale shamba limezolewa, mashine imeenda, kila kitu kimeenda, akaona Kuna haja gani ya kuishi? Akatafuta kamba yake nzuri, akajitundika, wakakuta maiti. Sasa aliyekuwa ananisimulia anasema, unajua hao watu hawakutangaza. Nikamwambia sikiliza, hata mimi nilisikia wakitangaza kwamba watafungulia nini maji. Mimi nilisikia na sina shamba huko. Sasa unasema pastor, kwa nini wajinyonge? Akili ilifika mwisho. Kama maisha yako ni shamba, ukiwa una shamba utajinyonga tu. Ila ukijua wewe ni wa thamani kuliko shamba, huwezi kujinyonga. Haleluya. Haleluya. Huwezi kujinyonga kwa sababu eti mme wako anakunyanyasa, mke wako anakunyanyasa. Wewe ni wa thamani kuliko huyo mzee. Haleluya. Nyakati za mwisho watu akili zao hazijui thamani yao. Unakuta ka kijana kana msongo, kanakwambia mimi nakunywa sumu, nakunywa sumu. Unakunywa sumu, nakunywa sumu kabisa. Kwa nini? Fulani ameniacha, siwezi kuishi bila yeye. Acha usanii wewe. Mlizaliwa naye huyu, si umemkuta? Mmekutana chuoni tu. Hadi leo unataka kujinyonga. Na mimi huwa nawaambia mtu ambaye anatangaza tangaza atakunywa sumu, asitudanganye. Hana mpango wa kunywa. Wanaokunywa hawasemi. Usifuate ushauri wangu unaosema sasa hivi. Ingekuwa ni mamlaka yangu, wote wanaojidai kujinyonga ningewaacha aende apige ile kamba, alafu namuokoa time ya mwisho, namuuliza bado una mpango? Unajua wanasema hivi, sijafanya utafiti kwa hiyo siwezi kusema na ushahidi kiasi gani, lakini wanasema baadhi ya watu waliojinyonga wamekutwa wamekufa mkono uko hapa. Ina maana kuna saa alikuwa anataka kufanya nini?
Kutoa kamba.
Kwamba huko hapaendeki, lakini imeshindikana. Mtu mwenye akili timamu aliyekunywa sumu akiokolewa hanywi tena. Ukiona amerudia ana shida ya nini? Ya ubongo. Sasa sikia hii. Anasema watu watakuwa na ubinafsi. Namba moja, ukitaka ujue tunaishi siku za mwisho, watu wamejawa na nini? Angalia ndivyo ilivyo. Watu ni wabinafsi, kila mmoja kitu chake chake chake, hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwangu. Hata kwenye ndoa, yaani ingeliwezekana kwenye ndoa watu wakawekeana mipaka hivi, ambia haya mpaka huu hapa, kutoka hapa hadi hapa passport, maana ni kwangu hapa. Wangewekeana. Ubinafsi umejaa hata makanisani, ubinafsi umejaa. Na niwaambieni, dhambi ya kwanza kabisa ni ubinafsi. Uongo kweli? Ndio ya kwanza. Ubinafsi ndio wa kwanza. Alafu wanasema wenye tamaa ya fedha. Hey. Hata hapa hivi hapa ingetokea tu leo mtu angeambiwa unapewa milioni 1 usiende ibada siku hii. Mimi naangalia kwenye siasa. Huwa mimi nikiongea hivi ninapenda kutanguliza sentensi hii: sina chama cha siasa chochote, sina kadi ya chama chochote. Mimi wanasiasa wote ni waumini wangu na wahudumia wangapi? Lakini siasa ni mchezo unaonishangaza sana. Wanaweza kuchafuana ukaamini ukweli kabisa, kama hii ni ukweli kabisa hii. Lakini chunguza, utagundua tu ni game tu ili apate kura kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa anagombea ubunge mahali. Sasa kwenye zile kura za maoni zile, so unajua kila chama kinakuwa na watu wake, alafu anatoka huyu. Sasa huyu mmoja wakamjua kwamba ana hasira, wakasema ili tumvuruge, tumkasirisha wakati anahutubia. Akaandaliwa tu mtu, na huyu mwingine mwenzake akaandaa kijana, akamwambia wewe utamuuliza wakati wa maswali, utamuuliza swali.
Kwa hiyo jamaa ametoa speech yake, jamani, mimi ndo niwakilisha chama chetu, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Akasema maswali, jamaa akanyosha. Akasema mheshimiwa, nina swali. Akasema haya. Umeacha kupiga mke? Jamaa akasema mshenzi kabisa wewe, huyu mimi napiga mke wa bene. Akajaa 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 kabisa. Baadaye akaongea akaongea, jamani muda umeisha, akakaa. Mgombea mwingine akasimama. Bwana, unasemaje? Akasema sera zake vizuri. Akasema ndugu wananchi, mmeona hali halisi kwa mwenzangu aliyepita. Hebu mumpeleke huyu awe mbunge wenu. Kama tu ili swali amekasirika hivi, je, akienda kule bungeni si atatukana watu wote? Kura ziliishia hapo. Ubinafsi. Angalieni kwenye biashara, ubinafsi. Yaani kweli mtu kabisa kabisa uko kwenye biashara na mwenzako, mwenzako yuko ana kibanda chake na mwingine ana kibanda chake hapa, wewe uko hapa, wateja wanaenda upande huu, roho inakuuma mpaka unaenda kwa mganga umharibie huyu. Hata hivi ninavyoongea kuna wahusika wananitazama kabisa na wanajielewa kabisa, mpaka anaongea biashara huyu vibaya. Nikwambie kuna nguvu za asili, sheria za asili zinasikia lakini hatuzioni na zinatenda. Mojawapo ni hii, unachomtendea mwenzako kitakurudia. Ukitaka ufanikiwe kwenye biashara, furahia biashara mwenzako, mtakie mema, yale mema yatarudi. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Kipimo kile unachompimia mwenzako na utafanya nini? Ukitaka ufanikiwe, acha roho ya kinyongo. Maana ukiwa na roho ya kinyongo, ile roho itafanya nini? Itakurudia. Anasema mnaingia hapo kununua mandazi kwa huyo. Mandazi ya huyo ndio mnanunua. Haya. Vipi man? Ah, sisemi. Automatic hayo mandazi hutanunua hata wewe. Au binafsi. Hawapendi mafanikio ya wengine. Hapa kanisani tu hapa, itokee kuna mwenzenu amenunua bajaji mpya, kabeba familia yake, watoto wake, akaja hiyo inanguruma bajaji, akapaki hapo, anashuka, ya nani? Asema Mungu amenibariki, nimepata bajaji, namtukuza Bwana. Jamani, jamani, hii kungekuwa na kipimo cha kusoma mioyo, kila mmoja tumsome. Si injini iungue tujue moja, wote tutembee kwa mguu. Anasema watu wa siku za mwisho wenye majivuno, wenye kujiona. Nyie si ni mashahidi? Watu wanajisikia jamani, siku hizi watu wanajisikia jamani. Yaani mpaka hii miziki ya siku hizi wanaoweka, unakuta mziki mzima ni kujisifia tu. Mimi superstar. Jamani, huwa nawaambia hivi, sifa acha wakupe wengine, usijipe wewe mwenyewe. Nenda kuangalia kwenye mitandao wa dada wa siku hizi, anataka picha yake ieditiwe, inapigwa picha, inaeditiwa, inawekwa vitu vitu, anatafuta nini? Asifiwe. Umetokelezea, asante. Watu wanaojisikia. Sina maana kwamba usimsifie mtu, hapana, lakini na maana usitafute kusifiwa. Haleluya. Lucifer alitafuta. Na iko hivi, mtu anayetafuta sana kusifiwa anajaribiwa kuwachafua wengine ili yeye apande. Naongea na watu au na binadamu, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akisikia kuna story ya mwenzake mbaya, wewe atasimulia, ndio inakuwa na utamu. Na niwaambieni kwa nini kuwasema wenzetu kuna noga. Ni kwa sababu kwenye saikolojia unapomsema mwingine, akili yako inakwambia we ni bora kuliko yeye. Msimuone fulani. Ngoja nisimtolee mfano Pastor Maketa. Msimuone Pastor Mbaga anahubiri hivi.
Si ndio hivyo eh? Kumbe anaongea vile, anatafuta yeye. Watu wenye kujivuna, wanajisikia, wanapenda kabisa. Ndio maana siku hizi, samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza, unisamehe, sio mimi, ni neno la Mungu ndivyo linavyosema. Kwa mfano nimekuja hapa mchungaji, nimekaa hapa hivi, Pastor Maketa amesimama kunitambulisha. Kama hajatambulisha, jamani, leo tuko na mkurugenzi. Kama hajasema hivyo, nikitoka hapo nje tayari, kwa nini hukunitambulisha vizuri? Mbona hukuambia idara zangu zote? Yapo hayapo? Mungu atusaidie sana. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Kwa sababu katika vitu ambavyo namuomba sana, namwambia Mungu, nakusihi usiruhusu ndani yangu pakainuka hata karoho hako, kwa sababu ni hatari kakujitutumua. Tena nimekuja kugundua maeneo ambayo nilidharauliwa sana ndiyo Mungu alionitumia zaidi. Haleluya. Ndio niliotumiwa na Mungu zaidi. Kwa nini? Nilikuja kugundua kumbe kuna siri katika kunyenyekea. Haleluya. Kabisa. Hii naongea na vijana, naongea na viongozi wa serikali, naongea na viongozi wa dini, naongea na wachungaji, naongea na wahubiri. Sikilizeni, palipo na kiburi hakuna roho wa Mungu. Nenda mkachunguze. Hakuna. Mungu atusaidie sana. Watu wenye kujivuna, wenye kujisikia, alafu wanasema wenye kumtukana Mungu. Wengine wanafikiria kwamba kumtukana Mungu ni kusema matusi kwa Mungu. Hapana. Kumtukana Mungu kuna njia nyingi. Nisikilize. Hata kama una karama yoyote pale ofisini kwako, maana karama sio tu ya kanisani. We ni mjuzi wa kompyuta pale ofisini, we ni mtu wa serikali, ni mzuri kwenye kompyuta, ni mzuri kwenye utawala. Kuna kitu Mungu amekupa. Kitendo cha kujitukuza wewe ni tusi kwa Mungu. Mtukuze Mungu aliyekupatia hiyo karama. Haleluya. Wewe ambaye umebarikiwa kuwa na hela, kitendo cha kujisifia pesa zako ni tusi kwa Mungu. Maana hiyo ni bahati Mungu amekuletea tu, ni zawadi. Wangapi wanafanya kazi sana na hela haziwatembelei? Wewe imekutembelea tu, mtukuze Mungu. Haleluya. Kama unasifia akili zako kuliko Mungu, hilo ni tusi. Mwambie Mungu akusamehe. Usije ukasema mimi nina akili sana. Sema hivi, kwa hekima niliyojaliwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni majaliwa wenye kumtukana Mungu. Lakini anasema wasio watii wazazi wao. Wewe wazee mna kazi. Tuna vitoto wakati huu vya kulea. Mungu atusaidie. Kuna vibinti ni vichakaramu huko kwenye familia kwa sababu tu eti na chenyewe, mmenielewa? Kimevunja. Si mmeshanielewa eh? Ha! Kinajidai sasa hivi kinalingana na mama yake. Mama anakituma kafagie, kinajaa, unafikiri mjusi. Ja mashavu hapa, kanavuta mdomo. Kuna kamoja nikaona siku hiyo nimekaa hapo, mama yake amekatuma. Sasa kwa sababu ni watu wa karibu, akaogopi. Mama amekatuma, kafanya hivi na hivi na hivi, kakavuta mdomo. Nikakaona, nikamwambia njoo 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 njoo. Natamani nitafute kamba, huu mdomo wako tuuvute mpaka barabarani, ili tujue uko serious na kuvuta mdomo. Kitoto cha juzi, umefika miaka 14 unamkoromea mama yako.
Ni laana. Tena ngoja niwape akili nyie watoto, mkitaka mbarikiwe, kama mama yako amekutuma kazi na umechoka, hekima iko hivi, nenda kafanya hiyo kazi na uchovu wako, alafu jioni ongea na mama yako kirafiki, mwambie mama, nimefanya ile kazi kwa sababu nakuheshimu, lakini mwili ulikuwa umechoka sana. Mama ana akili, atajua cha kufanya. Haleluya, haleluya. Sikiliza hii, anasema, sikiliza hii, anasema watu wasio na upendo moyoni. Hapana, hii nimeiruka. Wasio na shukrani. Hii niangalie, maana huenda inakuhusu hii. Umewahi kumpa mtu msaada alafu anafikiri ilikuwa ni wajibu wako? Hujanielewa vizuri. Umewahi kuombwa hela? Hapa siongea habari ya michepuko hapa, usije ukanitafsiri vibaya. Naongea maombi ya hela halali, alafu unaambiwa hukutuma na ya kutolea. Nikusaidie, alafu na ya kutolea. Jamani, watu wasio na shukrani. Na kwa bahati mbaya sana wanaoongoza kwa kutokuwa na shukrani ni sisi wanaume. Wameniangalia vibaya. Ingekuwa hapa naongea ni mwanamke mngesema naona. Sisi ndio namba, na mmeelewa kabisa. Chakula. Huyu mama mpaka kupika kafika pale mezani amepona vingi. Kuna wamama mpaka vidole vimekuwa na sugu kwa kushika sufuria. Mama watu wameshika, huoni? Hao mama waoneni tu hivi, anakata vitunguu anarukiwa na vitu wapi? Mpaka kuna saa na waangalia sana, wanakata vitunguu hivi, maana inamrukia wapi? Alafu atakwambia asante kwa chakula. Ndume imegonga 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 imeshiba. Inachosubiria tu ni lawama. Chumvi ilizidi leo. Jamani, kweli imezidi, lakini siku zote anazidisha chumvi huyu mama wa watu. Leo tu amepitiwa jamani, leo jamani, jamani. Hebu saidieni kidogo. Ndume macho makavu kabisa, nikwambia. Mchuzi leo maji yamezidi maji. Hilo tu ndio umeliona kwa kweli. Wasio na nini? Na shukrani. Anasema, nitamalizia tu machache. Anasema fungu la 3, watatokea watu wasio na upendo moyoni. Mmeelewa hii maana yake? Wanafiki. Ila ukubahi hawapo. Mimi nilijua huku ni Wakristo wote tu, hamna shida. Anakuchekea moyoni, mimi mdomoni, lakini moyoni. We. Huwa nawaambia watu jamani, tusidanganyane, kuna matabasamu ya Kichina. Kama kuna simu za Kichina na tabasamu za Kichina pia zipo. Matabasamu ya kupigia picha. Na ukitaka ulijue, jamani tusidanganyane. Kwenye saikolojia unaweza ukajua tabasamu feki na original. Ngoja leo niwafundishe. Tabasamu ya moyoni, uso wako unavyokunjuka, kuna viashiria hapa na hapa. Pote panaenda sawa sawa. We wakati mtu anacheka mwangalie kwa ukaribu tu. Soma macho, soma hapa, soma hapa. Kama ni fake iko hivi. Simeona tu ilivyo wenyewe. Yaani unajua kabisa hii ni nini? Yaani unaona anajikaza. Wasio na upendo wa moyoni. Na niwaambieni ndugu zangu, hakuna binadamu mkamilifu hata huyu. Mtu anayekupenda moyoni, kama una matatizo atakuja kukuambia straight. Tuko sawa? Hii nataka muipate vizuri, hata kama ni chungu utaimeza hivyo hivyo. Nisikilize. Kuna watu wafuatao. Mtu ambaye anakuja kukuambia shida zako uso kwa uso, anakuambia fulani, kaa hapa, nimesikia una shida A B C D, nataka nikwambie huyo mtu ni mzuri kwako, mpende, usimchukie. Mtu ambaye anakutangaza kwa watu, kuwa makini naye, huyo mtu ni muuaji kwako. Katika lugha ya mkoloni tunaita ni character assassination, ni mauaji ya kitabia. Mmenisikia eh? Hayo ni mauaji ya nini? Ya kitabia. Ukikuta mtu anakufuata anakuambia, sikiliza bwana, jina lako nani bwana? Paulo. Paulo, nimesikia hapo kanisani wanakusema A B C D. Paulo aliyeniambia hizi habari sitakutajia, ila nimekuja kukuambia ili kama uko hivyo ujirekebishe. Huyo mtu mpende, anakupenda. Haleluya. Acha kumjengea bifu huyu mtu kwamba fulani mbaya amekuja kuniambia. Wewe huna akili kama huyu mtu ukimchukia, huna. Tukupeleke Mirembe, tuwaambie tuna mgonjwa hapa. Huyo mtu anayekuja kukuambia uso kwa uso hivi, mpende huyo, anakutakia mema. Achana na mtu ambaye anakuona Paulo, ndugu yangu, Mungu akubariki sana, akubariki sana. Una yani wewe katika watu kanisani wazuri umejaliwa. Akitoka hapa anamfuata Paulo huyo, bure kabisa. Huyo tunatoka kijiji hiki, bure kabisa. Anasambaza maneno mabaya kuhusu wewe, anakufanyia kitu kinaitwa character assassination, ni muuaji. Unaniambia pastor, sasa nikimwona na ni Mkristo mwenzangu nifanyeje? Nisikilize. Jambo la kwanza nakufundisha, namba moja, usimjengee beef, mtakuwa sawa na yeye. Hujanielewa? Usimjengee chuki. Ukimjengea chuki na wewe utakuwa group moja na yeye, akili zenu zinafanyana kabisa. Usimjengee chuki. Cha kufanya ni nini? Wewe mtazame kwanza. Kama ulimsikia kwa masikio yake akikusema, mpe makavu mkiwa hao. Umenielewa eh? Ukimsema mbele ya watu mmefanana, akili ya kwako na ya kwake moja. Kama umemsikia kabisa, muite tena, muite, kaa naye, omba, mwambie tuombe, mwambie nimekusikia unanisema. Sasa nimeona sisi ni Wakristo, tunaenda wapi? Mbinguni. Nimeamua nikuambie. Haleluya. Nilikusikia mwenyewe kabisa, yaishe, nimekusamehe. Najua unanitazama, maana kuna watu wanahusika hapa. Unanitazama, unasema pastor, je, kama sijamsikia ni watu wananiambia? Ni rahisi namna hii. Anayekuja kukuambia story fulani anakusema hivi na hivi na hivi, muulize, uko tayari nimuite uniambie haya maneno akiwepo? Hapana, mwambie basi wewe ni muongo. Tuko sawa? Hata kuletea umbea, lakini kuna ambayo yanasema unahisi huenda ni kweli amesema. Unatakiwa ufanyeje? Kama ni rafiki yako mfuate tu, mwambie bwana straight, kuna habari zinaendelea, nimesikia hivi na hivi, nimeona nisikae nalo moyoni, sijui ni za kweli au ni za uongo, nimeona nikuambie, yaishe, yaishe. Kwenye saikolojia tunasema hivi, ukitaka ujue mtu anahusika kwenye hilo jambo kwa 50% utasikia hiyo. Bwana, wanasema samani, umewahi kuwa mhazini wa kanisa? Nisitumie huo mfano. Hajawahi kuwa. Sitaki mtu aliyewahi. Umewahi kuwa mhazini wa kanisa? Bwana, wanasema wewe mhazini wa kanisa, Sadaka zikitolewa, wakati watu wanahesabu hesabu pale, unaangalia bahasha zilizo, unaona wewe unazipiga wapi? Ukitaka ujue kwamba huyu mtu anao tabia, hata kama haibi sana, alikuwa anaiba zamani, unasikia hivi, wana ushahidi, waliniona wapi, bahasha ya nani? Ukisikia hayo maneno, walete ushahidi. Tuna maswali. Lakini kama mtu anasingiziwa, itakuwa tu rahisi namna hii, anasema sijawahi kufanya hivyo, wananichafua jina, ila mtetezi wangu yu hai. Habari inaishia hapo. Haleluya. Ukiendelea kusoma hili fungu, sio kwamba tu ameishia hapo, anasema kwamba watu wasio na upendo moyoni, lakini wasio na huruma, anasema wachongezi. Watu gani? Chukua neno hivi kwa fulani, anapeleka huku, anapeleka, anazungusha hapo hapo. Hey, nisikilizeni. Hasa watu wa kwenye maofisi ya serikali, maofisi ya mashirika binafsi, hapa ofisini kwenu, na wengine hata hivi ninavyoongea wananisikiliza kabisa. Kuna wataalamu kwenye maofisi wa kuchukua maneno, wachongezi, wachochezi. Wao ni kupeleka kwa bosi ili wapendwe. Hey, mnisikilize wataalamu haya maneno, imeza hata kama ni chungu. Wao ni hivi, peleka na peleka, bosi usimwone fulani. Watu wa siku za mwisho, watu hatari sana hao. Kumbuka, siku za mwisho ni nyakati za hatari. Nimalize kusema hivi, wewe ambaye umekumbwa na haya, usiwe na msongo. Biblia inasema msijisumbue kwa neno isipokuwa kwa kusali, haja zenu zijulikane na Bwana. Haleluya. Ukiona yamekuzidi mambo ya siku za mwisho, mpelekee Bwana, yeye atakutetea. Haleluya. Ukiona umepiga magoti mpaka umeshindwa kuomba kabisa, huna lugha, fungua Zaburi 35, isome yote, ni ombi lako hilo. Haleluya. Ukiona imekushinda, fungua Zaburi ya 3, soma, ni ombi lako hilo, yatosha. Siku za mwisho ni nyakati za hatari, zina msongo, na ndizo tunazoishi. Tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wowote. Naomba tusimame. Mimi sijui ninaongea na nani leo, ila Roho Mtakatifu ambaye ameleta somo hili anajua mahitaji yako. Haleluya. Inawezekana kuna vitu vimekuhangaisha kama matokeo ya siku za mwisho. Mpelekee Yesu. Haleluya. Na kuachia dakika chache za maombi. Wewe uliyeko hapa, fumba macho yako, mwambie Mungu changamoto zako. Wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, uko nyumbani kwako, uko ofisini, fumba macho yako kwa sekunde chache, mwambie Mungu mzigo wako, yeye anajua. Fumba macho.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni.
Baba Mungu, ninakushukuru sana Mungu wetu mtakatifu kwa kuwa unatupenda, unatujali. Asante kwa ajili ya somo la nyakati za siku za mwisho. Zina changamoto, lakini kwako kuna pumziko. Tazama katika masaa ya mfalme wa amani, muangalie mtoto yule, muangalie binti yule, muangalie kijana yule, muangalie mama yule na mzee yule, angalia kijana yule. Wanapitia changamoto, shida, matendo ya siku za mwisho. Wengine wana tabia ambazo hata wameshindwa kuziacha. Nani wa kuwasaidia? Ni wewe pekee Yesu. Naomba ukaingilie kati. Angalia msongo mkubwa wa mawazo uliopo ndani ya mtoto wako huyu anayesikiliza sasa. Muonyeshe ya kwamba yeye ni wa thamani kuliko anavyofikiria. Yesu, ninakusihi, tenda muujiza wa uponyaji kwa mgonjwa yule. Maumivu aliyo nayo sasa yakapotee kabisa.
Tenda muujiza kwa yule ambaye anaomba kwa ajili ya ndoa yake. Tenda muujiza kwa ajili ya yule ambaye anaomba kwa ajili ya mtoto wake. Lakini hata hivi tunavyoongea, kuna watu wapo kwenye vifungo vya ndani visivyoelezeka. Nakusihi, ingilia kati, watoe katika vifungo hivyo, waweke huru. Najua kuna ambao wanasumbuliwa na pepo wachafu. Hivi tunavyoomba, iwe wanafuatilia kwa mtandao, iwe wako nyumbani, malaika mwenye nguvu kuu ashuke awatoe katika mitego hiyo kwa jina la Yesu. Ninakutukuza maana umesikia. Nakutukuza maana utatenda zaidi ya haya. Asante Yesu, maana utamfungua kila mmoja. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.
Yasikike yawe